Tumerejea tena baada ya mapumziko mafupi, na kama ndio kwanza unajiunga nasi basi karibu sana. Unatazama kipindi cha Clouds 360. Mimi ni mwanafunzi wa kidato cha tano, mwanafunzi mpya tu ambaye nimejiunga, binti Lindi Kija Yunus, na umeweza kutuma ujumbe wako kupitia 0773 160 360 na Instagram account yetu. Naomba nisome message japo mbili. Anasema kweli budget tumeiona, ila next time tungependa kusikia pia mkijadili kwa nini wafanyakazi wa sekta binafsi hawakumbuki kwenye bajeti hizi. Lakini bajeti ni nzuri. Haya, anasema sijasikia katika afya bajeti inasemaje, maana huko ndio hatari sana kwa walala hoi kuliko sehemu zingine. Habari Kija na Pija, inapenda sana kuwasikiliza na jinsi ujumbe mnavyofikisha kwa wahusika, ila naomba mnifikishie salamu zangu kwa serikali. Kwa nini wilaya ya Kiteto mkoa wa Manyara wametusahau sana kwenye suala la barabara za lami na maji safi na salama? Sawa basi, bila shaka wanaohusika na hilo watakuwa wamepata ujumbe, na huwezi jua mwenzangu, bajeti hii labda imeweza kuwagusa kwa namna moja ama nyingine katika hilo ambalo umeweza kulizungumzia. Lakini kama ambavyo nilisema hapo awali, muda mfupi ujao tunakuwa na Balozi Mbelwa Kairuki ambaye ni balozi wa Tanzania nchini China, na sasa tuko naye hapa. Karibu sana Mheshimiwa Balozi.
Asante sana,
Tumefurahi kuwa nawe kwa wakati mwingine, maana hii sio mara ya kwanza kuwa na wewe.
nashukuru kupata fursa hii ya kuja tena.
Okay, asante. Lakini tukianzia kwenye swala la afya, kama mtazamaji mmoja hapa aliotoka kuzungumza, miaka ya hivi karibuni hapa tumekumbwa na janga la COVID-19 au sisi tunasema uviko 19, na wenzetu kule China tumesikia mmepata COVID mpya au wimbi jipya la ugonjwa wa corona. Labda hali ikoje kule sasa?
Asante sana. Kwa kweli hali si shwari sana. Kama mnavyofahamu, huu ugonjwa ulianzia China mwaka 2020 na tangu wakati huo wenzetu wamekuwa na masharti magumu sana ya kukabiliana na ugonjwa. Kwa hiyo inapojitokeza visa vipya vya ugonjwa, basi wanachukua hatua za udhibiti kali sana ikilinganishwa na sehemu yote duniani.
Mm. Mm.
Sasa mwezi Machi pametokea na wimbi jipya, lakini ni aina hii ya kirusi cha Omicron ambacho hakina madhara sana ikilinganishwa na virusi vya nyuma.
Mhm.
Lakini wenzetu pamoja na kwamba kirusi hiki hakina madhara, wamechukua hatua kali kabisa, ikiwemo ku lock down, kuufunga mji wa Shanghai.
Mm. Mm. Mhm.
Shanghai ni kitovu cha uchumi cha China, ndio kuna bandari kubwa pale, kuna kituo cha fedha, financial center, kuna soko la mitaji, stock exchange, gold exchange. Kwa hiyo jiji kama lile kufungwa kwa muda wa miezi 2, watu hawaruhusiwi kwenda kazini, hawaruhusiwi kutoka majumbani, ni jambo kubwa sana, ni jambo gumu na limekuwa na athari kubwa sana kiuchumi kwa Wachina wenyewe, lakini na kwa dunia. Lakini hii lockdown haijaishia Shanghai, hata Beijing ambapo sisi tupo, wilaya ya Chaoyang ambapo ndio kuna ubalozi na kuna financial center ya Beijing, na wenyewe walifungwa kwa mwezi mzima, na hadi sasa hizi tunavyoendelea, ni nusu ya sehemu imefunguliwa.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo hizi hatua wanazochukua ni sera yao ya kudhibiti huo ugonjwa, na sera yao wanataka wafikie zero case, wasiwe na mgonjwa hata mmoja. Lakini kwa aina ya huu ugonjwa ulivyo si rahisi.
Mhm.
Wamefunga mipaka, wamezuia watu wasiingie, wamezuia watu wasitoke, lakini bado ugonjwa umeendelea kujitokeza. Kwa hiyo matarajio ya wengi ni kwamba baadaye watabadilisha sera yao ili waendane na dunia, kwa sababu nchi nyingi duniani zimeshakubali kwamba huu ugonjwa lazima tuishi nao na tutakabiliana nao unavyojitokeza, lakini maisha lazima yaendelee.
Mhm. Mhm. Lakini kama ulivyosema swala la China kufunga mipaka yake, kuna watu wengi ambao wanaathirika kama vile wafanyabiashara, lakini kuna wanafunzi ambao wamekuwa wakisoma nchini China ambao wamerudishwa majumbani. Lakini tumeona nchi zingine kama Pakistan, India, Russia ambazo na zenyewe pia zilikuwa zimefunga mipaka yake, sasa hivi tumeona wameifungua. Sasa ninyi kule China tutarajie lini labda mipaka inaweza kufunguliwa na watu kama hawa wanafunzi ambao wanakosa masomo yao tunawafanyaje?
Ni kweli moja ya hatua walizochukua Wachina ni kuzuia raia wa kigeni kuingia ndani ya China, na hii hatua imewaathiri wafanyabiashara wetu na imewaathiri pia wanafunzi, na kuna Watanzania wanaosoma China kama 5,000. Zaidi ya nusu walirudi nyumbani mwaka 2020 katika kujihami wakati ule uviko umepamba moto kule China. Sasa wale wote wameshindwa kurudi China. Na sasa hivi sehemu kubwa wanaendelea kusoma kwa njia ya mtandao. Na wengine walihamia vyuo vya nyumbani, walienda kwenye nchi nyingine na kadhalika. Lakini sasa hivi China wameanza taratibu kufungua kwa wanafunzi, lakini utaratibu wenyewe unategemea na jimbo husika kama limeweza kuwa na udhibiti wa uviko ndani ya miezi 3 bila kuwa na kisa hata kimoja, then linaruhusiwa vyuo vyake kuanza kurejesha wanafunzi taratibu, hatua kwa hatua. Na uamuzi wa nchi gani ianze unafanywa na Wizara ya Mambo ya Nchi ya Nje ya China na balozi zake. Na nafurahi kusema kwamba mwezi huu Tanzania imekuwa ni miongoni mwa nchi ambazo zimetajwa kwamba zitaanza na zenyewe kurudisha wanafunzi kidogo kidogo.
Okay.
Na tunavyozungumza, ubalozi wa China umeanza kupitia orodha ya wanafunzi wa Tanzania katika yale majimbo ambayo yanaruhusiwa kurudisha wanafunzi. Lakini katika hiyo pia wanaangalia criteria, tulete mwanafunzi wa aina gani. Nadhani kipaumbele wanataka kuweka kwa wanafunzi walioko mwaka wa mwisho wanaosoma masomo kama ya udaktari, ya uhandisi, ili waende kufanya practicals katika vyuo vyao. Kwa hiyo huu utaratibu utakapokuwa tayari utatangazwa na serikali ya China kupitia ubalozi wao. Sisi kama serikali tutaendelea kuwakumbusha kama bwana, wanafunzi waliopo nyumbani wanaohitaji kurudi China ni wengi, na wengi wanaojifunza saizi kwa njia ya mtandao wanakabiliwa na changamoto. Kuna tofauti ya masaa kati ya China na Tanzania 5. Ili mtu aanze darasa la asubuhi China lazima adamke saa 9 ili afanye masomo.
Du.
Imekuwa ni changamoto kubwa sana, lakini pia gharama za mtandao si kila mtu anazimudu. Wengine inakuwa ni changamoto, lakini hata kama wanazimudu, saa nyingine spidi ya mtandao inakuwa haikuwezeshi kufanya masomo yako vizuri. Kwa hiyo sisi kama serikali, kama ubalozi, kama Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje tunaendelea kuwahimiza wenzetu wa China waharakishe huu mpango wa kufungua ili Watanzania wanaosoma China wenye nia ya kurudi warudi China.
Okay.
Sawa, tukirejea katika ishu sasa ya kiuchumi ambapo tumeona namna gani Watanzania hasa ambao katika maeneo yenye population kubwa ya kibiashara, kwa mfano Kariakoo, utaratibu wa sasa ulivyo, na wewe kama balozi wetu kule unaona unafuu kwao kwa kipindi hiki ambacho pengine mipaka imefungwa au pengine biashara kidogo ime slow down kutokana na issue za COVID, kwamba ni njia gani ambayo sasa hivi ambayo serikali inawasaidia wafanyabiashara wa Kitanzania kutofeel ile pinch ambao walikuwa hawaifeel before hii wave?
Ni kweli kabisa, wafanyabiashara wetu wa Kariakoo wengi wananunua bidhaa, walikuwa wananunua bidhaa China, na namna walivyokuwa wanafanya biashara, walikuwa wanasafiri wenyewe kwenda China kwenye jiji la Guangzhou, wanafanya uchaguzi wa bidhaa zao, wanafanya malipo, wanasafirisha. Lakini toka mwaka 2020 mpaka walivyofungwa, wamekabiliwa na changamoto, hawawezi kwenda, hawawezi kuchagua. Sasa wapo ambao waliamua kuhamia kwenye nchi nyingine kama Uturuki au UAE kununua bidhaa, lakini kule bidhaa ni ghali na options sio nyingi kama ilivyokuwa China. Kwa hiyo baadhi yao wameamua kuendelea kununua kwa njia ya mtandao. Sasa hapo wamepatana na madhira mengi sana. Kuna watu wametuma hela kule, wale waliopokea zile hela na wenyewe wameingia mitini. Kuna watu wametuma hela, wametumiwa bidhaa, lakini bidhaa sizo zile walizotaka kuagiza. Kuna watu wametuma hela, wameletewa vitu vibovu. Kwa hiyo kuna matatizo mengi sana ambayo yamewapata wafanyabiashara wetu. Na jana nilikuwa Kariakoo kuzungumza na jumuiya ya wafanyabiashara wa Kariakoo, na tumezungumza kwa kirefu sana juu ya hizi changamoto zao, lakini pia nimetumia ile fursa kuwaeleza hatua ambazo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais Samia Suluhu Hassan imezichukua kuwapunguzia makali. Moja ya hatua hiyo, kwanza ubalozi wa Tanzania China umefungua dawati la viwanda na biashara. Lile dawati kazi yake ni kuwafacilitate wafanyabiashara wakitaka taarifa kuhusu makampuni yanayouza bidhaa kule China ambayo yanaaminika, basi wale watakufanyia upekuzi, due diligence, kwenye hiyo kampuni na kujihakikishia hiyo kampuni ina sifa, watakupa taarifa.
Kama bwana unaweza kufanya nao biashara. Lakini pia tunaenda extra mile. Tukishajua kuna Mtanzania anataka kununua kutoka kwenye kampuni hii, tunawapigia simu, bwana, kuna kampuni ya Tanzania inataka kununua hii bidhaa na tunataka tujiridhishe watapata huduma kama wanavyohitaji. Tukipiga sisi kama wabalozi inaongeza uzito. Wale watu hawawezi kufanya utani na mfanyabiashara wetu kumuuzia kitu ambacho sicho au kupotea. Lakini hatua ya pili ambayo serikali imechukua hivi karibuni mwezi Mei tarehe 20 tumefungua ubalozi mdogo pale Guangzhou na ameteuliwa balozi mkuu wa hiyo ofisi, konseli mkuu anaitwa ndugu Hatibu Makenga. Kazi kubwa ya kile kituo ni kufacilitate biashara. Wafanyabiashara sasa ambao walikuwa wanaemea Guangzhou wanaweza wakatumia hiyo ofisi kwa ajili ya kupata msaada wowote wa kufanya shughuli zao pale Guangzhou. Unataka kununua bidhaa kwenye kampuni fulani, wao wataendelea kufanya kazi ya kuhakiki hiyo kampuni kama ina sifa. Wataendelea hata kwenda kukagua, kuangalia kama hivyo vitu unavyohitaji ni vyenyewe vipo, na kadhalika. Kwa hiyo ofisi hii itakuwa ni msaada mkubwa kwa wafanyabiashara wa Kariakoo na wengine nchi nzima ambao wanapendelea sana kununua mahitaji yao katika jiji la Guangzhou. Hii ni moja ya hatua ambayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan aliweka msisitizo na akaweka nguvu. Tumefungua hii kituo, na hii kituo kwa kweli nitoe rai kwa Watanzania hasa wanaopenda kufanya biashara Guangzhou, wakitumie, kipo pale kwa ajili yao ili kurahisisha shughuli zao za biashara.
Sawa.
Asante. Moja, how do we contact hii kituo? Website, kwa namba ya simu, kuna hiyo namba moja. Namba mbili, bajeti jana, wakati serikali ilipokuwa inasoma bajeti imekuja na pendekezo la kutumia TEHAMA kwenye baadhi ya kwenye vikao. Baada ya mtu kusafiri kwenda hapa Dodoma kuhudhuria semina masaa matatu nini, na China wameadvance sana kwenye matumizi ya TEHAMA.
Ndio.
Umelipokeaje hili na hilo la kwanza la contact kule?
Well, la contact nitashare na nyinyi barua pepe, anwani ya barua pepe ya kituo, lakini pia hata namba ya simu na WhatsApp ya maofisa pale kituoni, ili mtu akiwa na mahitaji aweze kuwasiliana nao moja kwa moja.
Sawa.
Hili la TEHAMA ni jambo jema, na kule China ndio maisha ya sasa hivi. Mikutano, 90% ya mikutano tunayofanya sisi pale ni kwa njia ya mtandao. Hata mimi saizi niko Tanzania hapa, nimeshafanya mikutano 5 na wenzangu walioko China, kwa sababu hakuna mambo ya kutembeleana kwenye maofisi. Of course wao sababu yao haikuwa kupunguza gharama, sababu yao ni kudhibiti uviko, lakini in the process pia wameokoa gharama. Kwa hiyo huu uamuzi ni uamuzi mzuri na utaleta tija na unasaidia kuokoa muda. Unajua watu wengi hawathaminishi muda, ule muda unaotumia kusafiri, muda unaotumia kujipanga, wakati ni jambo tu mnakutana mara moja, mnazungumza, mnamaliza na mnafanya maamuzi.
Kusafiri.
Sema tu Watanzania wengi wanahitaji kuhamasishwa matumizi ya hizi teknolojia na wajisikie kwamba hizi teknolojia ni sehemu ya kazi, kwa sababu uzoefu wangu wa mikutano ya Zoom mingi tukifanya na wenzetu walioko Tanzania, wengine unakuta hawaichukulii serious. Unakuta mtu kwenye gari ana nini, mara kasimu kana nini, unamkuta mtu mwingine yuko na mtoto wake anapiga kelele, unakuta mtu mwingine anapiga story. Yaani wakati huu ni mkutano serious, kama ambavyo ni mkutano ukienda ukisafiri kwenda London ukakaa kwenye chumba cha mkutano mkazungumza. Hata Zoom meetings hizi za biashara, za uwekezaji, za kiserikali zinatakiwa umakini huo huo. Kwa hiyo nitoe rai kwa Watanzania wenzangu kwamba tu embrace hii technology, lakini pia tuichukulie kwa umakini. Ukipanga muda kwamba bwana kuna mkutano saa fulani, basi unakuwepo, kama ni kwenye ofisi yako, kama ni mahala penye utulivu, ili ushiriki kikamilifu. Isiwe ni kama jambo la ad hoc. Unajua hili jambo kwa sababu ali involve kusafiri, basi mtu anachukulia poa. Au mkutano unaendelea, mwingine mara anatoka anaenda kufanya hiki, anafanya hivi. Kwa kweli tuwe serious na hili jambo, litatuokolea fedha nyingi na litaleta tija katika utendaji kazi wetu.
Mmejiongeza kuanzisha hili dawati, maana ni kujiongeza. Na kuna siku moja tulikuwa tunazungumza sisi na TIC, wakasema kuna wakati walikuwa wanatengeneza database ya Watanzania ambao pengine ikitokea mwekezaji anataka kupatana nao, wanaweza kaambia bana, kuna Mtanzania huyu hapa, hebu kutana naye.
Wapo Watanzania ambao wanatamani kufanya biashara, wapo Watanzania wanatamani kupartner na Chinese katika kufanya biashara, pengine wale wanatafuta linki ya huku na sisi tunatafuta linki ya kule. Dawati hili pia linasaidia issues za connection za namna hiyo.
Ni kweli, na sisi tunachofanya tukipata inquiry za aina ile tunachukua hatua mbili. Kwanza tunaleta taarifa serikalini kwenye mamlaka zinazohusika kupitia Wizara ya Mambo ya Nje, then kama ni issue ya biashara inaenda TanTrade, kama ni issue ya uwekezaji inaenda TIC au ZIPA. Lakini tunaenda hatua mbele zaidi, tunatoa taarifa kwa umma. Hizi information sio siri. Zamani zilikuwa zinaishia kwenye makaratasi na maofisi, saa nyingine zisifanyiwe kazi au akitokea mtu mwingine anaamua labda aifuatilie mwenyewe. Kwa hiyo unakuta wananchi ambao wanalengwa wanakosa nafasi ya kufahamu na kuchangamkia. Kwa hiyo sisi kupitia mitandao ya kijamii tunayo Twitter account ya ubalozi, tunayo Instagram account ya ubalozi, tunayo Facebook account ya ubalozi, na tumekuwa tukitoa hizi taarifa kwa uwazi ili watu wafahamu, wenye nia waweze kufuatilia hizo fursa. Na kwa kweli Watanzania wengi wakizipata hizi taarifa wanazichangamkia. Hii ndio tofauti ya wanaofanikiwa na wasiofanikiwa. Wanaofanikiwa ni wale ambao wanapata taarifa kwa wakati na kuchukua hatua. Watu wasipopata taarifa hawezi kuchangamkia fursa, hawezi kujikwamua, tutawalaumu bure. Matajiri unaoona hapa mjini ambao wanafanya biashara kubwa, wana export India, Vietnam, siri yao kubwa ni information. Mtaji ni number 2. Kwanza ni information, ujue wapi kuna soko, nani anahitaji kiasi gani, then wewe unajiongeza, unafanya mazungumzo, ukiona ina tija kwako unafanya biashara. Kwa hiyo sisi kwa kweli tumeamua kuweka wazi, isiwe ni jambo la kina fulani tu ndio wanaojua hizi fursa na wanajikwamua. Tunataka kila mtu ajue hii fursa, kila mtu aweze kuchangamkia, na hasa kwa China, kwa sababu China ina mahitaji makubwa, ni soko kubwa, watu bilioni 1.4 sasa hivi. Kwa hiyo ndugu yangu, wewe peke yako huwezi ukamudu kusupply kahawa au korosho inayotakiwa pale. Lazima watu wengi waweze kuuza tuweze kumeet demand. Ndio maana tunataka hii fursa kila mtu aijue ikijitokeza, na kila mtu aweze kuichangamkia na anufaike.
Mimi nataka turudi pale kwenye mtandao kama ambavyo tumezungumza kwamba sasa hivi serikali inataka kujitahidi kufanya hiyo mikutano kwa njia ya mtandao, na kama ulivyosema China wamefanikiwa sana, na tumezungumzia pia hapo kuhusiana na mtandao kusuasua.
Ndio. Ndio.
Unaweza kuwa unamudu bando lakini mtandao unakuwa unasuasua. Wenzetu China wamewezaje kufanikiwa kwa faida ya Tanzania? Yaani nini tufanye ili tuweze kufanikiwa kwenye hilo?
Well, wamefanya uwekezaji mkubwa kwenye njia za kupata mtandao. Kwa hiyo ni lazima kuwa na miundombinu, fiber optic network ambayo inaenda nchi nzima, kitu ambacho kwa kweli nchi yetu imejitahidi sana. Serikali imefanya kazi kubwa ya kuwekeza kwenye miradi ya fiber optic, lakini sasa kutoka kwenye ile makao makuu ya mikoa kwenda kwenye wilaya, kwenda kwenye kata, ili huduma ya mtandao iboreke zaidi. Hii ni uwekezaji ambao serikali inaendelea kuufanya, na mimi naamini ndani ya muda mfupi hali yetu ya kimtandao itaimarika zaidi. Lakini ukifananisha na nchi nyingi, mimi nimeenda kwenye nchi nyingi, hali ya mtandao ya Tanzania ina unafuu zaidi. Na utashangaa kwamba nikikueleza kwamba ukifananisha na China, umeisifia China kwamba imefanya vizuri. Kweli China ni wazuri kwenye mitandao yao wao wenyewe. Inapokuja kwenye mitandao ya kimataifa kuna changamoto kubwa. Nikiwa hapa Tanzania najisikia raha zaidi kutumia mtandao kuliko China. Kule China hii mitandao ya Kimarekani inadhibitiwa sana. Huwezi kupata Google, huwezi kupata Yahoo kule. Hata hizi email za serikali hapa unaweza ukachukua yani masaa 6 kuifungua, yani inachukua muda. Lakini mitandao yao wanatumia 5G, ukiclick dakika moja. Lakini mitandao ya nje iko imebanwa. Kwa hiyo niseme kwamba hali yetu si mbaya, lakini tuta improve.
Sawa sawa.
Okay, kuna fursa ya Watanzania kuuza soya, maharage ya soya kule nchini China, lakini kumekuwa na fursa ya kuuza mihogo mikavu.
Ndio.
Yeah, utatufafanulia zaidi kuhusiana na hilo, hali ikoje, tunaendeleaje? Lakini pia Mtanzania ambaye anatutazama sasa hivi anatamani Inawezekana hajui hata aanzie wapi. Anatamani kuchukua fursa ambazo zinapatikana China lakini hajui anaanzaje, pamoja na hii hali ya COVID-19. Ni tufafanulie kidogo hapo kwenye muhogo mkavu, tunaendeleaje na soya, lakini fursa zingine ambazo Mtanzania wa kawaida kabisa anaweza kuzipata.
Anashukuru sana. Umegusia sekta ambayo ni muhimu, sekta ya kilimo ambayo ndio inaajiri Watanzania ambao ni wengi. Lakini tumesikia jana kwenye budget ya serikali ya Mheshimiwa Waziri wa Fedha aliyoitangaza, serikali imejiwekea lengo kwamba mchango wa kilimo katika uchumi ufikie 10% ndani ya miaka 5. Na lengo hili maana yake ni nini? Tukiweza kukuza kilimo kuwa na mchango wa 10%, maana yake watu milioni 3 watapata ajira ndani ya sekta ya kilimo. Maana yake hawa vijana wetu wengi wanaomaliza shule na wengine walioko vijijini wa level mbalimbali wataweza kunufaika na sekta ya kilimo. Na kwa kweli nipongeze serikali, nimpongeze Rais na Waziri wa Fedha kwa kuanza kuchukua hatua. Tumesikia jana bajeti ya kilimo imeongezeka kutoka dola, sio dola, shilingi bilioni 294 hadi bilioni 945. Hiyo ni ongezeko kubwa halijawahi kutokea. Sasa ongezeko hili litawezesha mikakati ambayo Waziri wa Fedha ameieleza. Tunataka kilimo cha mashamba makubwa kiongezeke kutoka mashamba 110 sasa hivi hadi 10,000 ndani ya 2025. Hiyo ni hatua ambayo itatengeneza ajira kwa Watanzania wengi sana. You see? Tunataka mauzo ya nje yaongezeke kutoka sasa hivi dola bilioni 1.2 ifike mpaka dola bilioni 5 mwaka 2025. Haya malengo yakifanikiwa kwa kweli, uchumi wa Tanzania mfukoni utabadilika. Sasa nafasi ya China kwenye hii ni nini? Nafasi ya China ni kuchangamkia soko kubwa la China ambalo lina walaji bilioni 1.4. Hawa watu chochote wanachohitaji kuagiza wanahitaji kwa quantities kubwa. Na mtapenda kujua kwamba zao ambalo Wachina wanaagiza kwa wingi kuliko yoyote ni zao la soya, maharage ya soya.
Maharage.
Kwa mwaka wanatumia tani milioni 100. Wao wenyewe wanazalisha tani milioni 15. Maana yake ni kwamba tani milioni 85 wanaagiza kutoka nje. Na nchi zilizoruhusiwa kuuza soya China ni 14 tu, na Tanzania ni mmoja wapo. Tumesaini mkataba mwaka 2020 mwezi Oktoba, lakini nieleze, nikiri wazi kwamba hatujaweza kuitumia hii fursa hadi sasa. Tumeuza tani 1900 tu, wakati mahitaji ilikuwa tani milioni 1 zitoke Tanzania. Kwa hiyo kuna nafasi kubwa kwa nchi yetu kuongeza kilimo cha soya. Kuna nafasi kubwa kwa Watanzania wengi kujiingiza kwenye kulima soya ili waweze kunufaika kiuchumi. Na uzuri wa soya ni tofauti na korosho. Soya ndani ya miezi 4 ukipanda unavuna, which means unaweza ukaipanda mara mbili. Bei ya soya ni guarantee. I mean, soko la soya ni guarantee na bei ya soya sio ya chini. Mwaka jana of course ilikuwa kwenye dola 630 kwa tani. Sasa hivi imepanda mpaka dola 850 kwa tani. Kwa hiyo unaona kabisa ni zao ambalo lina faida. Sasa sisi tulivyosaini huo mkataba tumeona changamoto yetu kama nchi ni uzalishaji. Tunazalisha tani 20,000 tu kwa mwaka, wakati soya inastawi kwenye mikoa yote, Ruvuma huko Songwe, Rukwa, Katavi, yote popote Tanzania unaweza kupanda soya, Kagera huko Tabora, Kigoma inapanda, inastawi. Kwa hiyo tumegundua shida ni kwamba kwanza wakulima hawakuilima sana kwa sababu walikuwa wana uhakika wa soko, lakini pili, wakulima wengi hawana mtaji wa kufanya hiki kilimo, na hii ndio solution ambayo serikali imeifanyia kazi. Na moja ya sababu za mimi kuja Tanzania safari hii, nimekuja na kampuni moja ya China ambayo itafanya uwekezaji katika kilimo cha soya kuwezesha wakulima wadogo SMEs. Wao watakachofanya, watawapa wakulima wetu mbegu, watawapa wakulima wetu pembejeo, watawapa wakulima wetu vifaa vya kilimo, na mwisho wa siku wakulima wakilima wakavuna, wao ndio watakaokuwa wanunuaji. Kwa hiyo una uhakika hapa kwamba mtaji unao na soko unalo na ardhi tunayo, na Mama Samia ameshatoa maelekezo kwamba bwana, tuingie kwenye mashamba makubwa, Watanzania wapewe maeneo, Wawezeshwe.
Nao na soko unalo. Unayo.
Kwa hiyo mimi nadhani mahala pa kuanzia ni kwenye hii soya. Soko lipo, mahitaji yapo. Tukilima tani 100,000 by 2025 tutakuwa tumeongeza mauzo ya nje kwa asilimia kubwa kwenye zao hilo tu la moja.
Mm.
Tukifika kwenye 2030 tukaweza kuzalisha tani milioni 1 za soya, maana yake pato la soya tu litakuwa zaidi ya dola za Kimarekani milioni 600 na zaidi.
Mm.
Hiyo ndio kuondoa Tanzania kwenye umaskini. Mimi natoa rai kwa Watanzania hususan vijana wachangamkie hii fursa. Serikali yetu ina dhamira ya dhati. Waziri wa Kilimo ameshatangaza mara kadhaa, watapewa ardhi vijana, watawezeshwa sasa na makampuni kama haya kupewa mbegu, pembejeo, walime na soko watalipata. Kwa kweli kwenye soya kuna fedha nyingi, na hiyo ni ujumbe nilikuwa nawapa hata wafanyabiashara wa Kariakoo jana kwamba jamani, pamoja na biashara mnazofanya hizi, angalieni pia fursa kwenye kilimo ili mdiversify vyanzo vyenu vya mapato.
Mm.
Usitegemee kitu kimoja tu, ili mambo yakitokea, umetokea moto, basi mambo yako yamekuwa magumu.
Ndo basi.
Wekezeni kwenye kilimo, serikali itawasupport, sera zimetangazwa na waziri wa kilimo na budget mmeiona, serious commitment upande wa serikali. Tuchangamke
Kwenye muhogo ndio
kwenye muhogo.
Mhm.
Muhogo tulisaini mkataba mwaka 2017, lakini nikiri wazi kwamba shughuli ya kuuza muhogo China imekuwa changamoto. Changamoto ziko pande mbili.
Mhm.
Changamoto ya kwanza iko ni capacity yetu kukidhi mahitaji ya soko. Uzalishaji wetu uko chini. Lakini changamoto ya pili ni bei.
Mm.
Bei ambayo ya kununua muhogo ya soko la dunia iko chini, kwa sababu nature ya biashara ya muhogo ni, wanasema kitaalam, ni high volume low margin, yani faida unayopata ni ndogo kwa kilo unayouza.
Ndogo.
Na wanao determine bei hii ni zile nchi zinazozalisha kwa wingi. Nchi kama Thailand ndio wazalishaji wakubwa wa muhogo duniani. Wao kwenye ardhi hekta moja wanazalisha tani 34 kwenye hekta moja, tani 34.
Hekta moja.
Mtanzania kwenye hekta moja amejipiga anazalisha tani 8. Sasa mwenye tani 34 na mwenye tani 8 wanapuuza. Yule mwenye 34 akiweka bei ya chini, kwa sababu ana volume kubwa,
bado anapata hela
Mm.
anapata. Sisi mkulima wetu ambaye ana eka moja moja, eka mbili, akienda kwa staili hiyo atapata hasara.
Mm.
Yaani ni bora huo muhogo auze Kariakoo, auze kwingine kama kitoweo, atapata fedha nzuri kuliko kuuza kwenye soko la dunia. Kwa hiyo hii changamoto tumeshaitambua, na nilikuwa na mkutano na wadau wa wilaya ya Handeni ambao ndio wamelima muhogo kwa wingi sana na wiki hii, na changamoto ya wakulima wale ilikuwa ni soko.
Mm.
So niliona kwenye media wanasema kuna shida ya soko, kuna shida ya soko.
Nalalamika.
Lakini tunavyozungumza saa hizi China ina mahitaji makubwa ya muhogo kuliko kipindi chochote katika miaka mitatu iliyopita.
Mm.
Kwa nini? Kwa sababu ya vita ya Ukraine na Urusi imepelekea shortage ya bidhaa za kilimo ambazo zinatumika kutengeneza wanga pale China.
Na Urusi.
Kwa hiyo sasa alternatively wanatafuta muhogo.
Mm.
Wamekomba muhogo wote wa Thailand, wa Vietnam, wa Cambodia. Sasa hizi wamekuwa na Nigeria, wamekuja Tanzania, lakini Tanzania hakuna muhogo. Sasa nikawa najiuliza, iweje watu wa Handeni walalamikie soko wakati huku mahitaji ni makubwa, hauku wanalalamika Tanzania hamna cha kutuuzia.
Mm.
Of course kwenye mkutano ule tumezungumza, imeonekana kuna changamoto za ziada. Swala sio kama muhogo ule uko tayari. Huu muhogo unaozungumziwa huko shambani.
Shambani huko.
Kwa hiyo lazima uvunwe, lazima wauchakate, lazima waukaushe ili wauze. Wauzaji wako wanunuzi wako tayari. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo tumeweka mikakati ya kulishughulikia na uongozi wa serikali ya pale na Wizara ya Kilimo. Tuone tunawezeshaje hawa wakulima waweze kuvuna, waweze kuchakata, wakaushe, wauze kwenye soko la China. Tena saa hizi bei walao imepanda. Wakati ule ilikuwa shilingi 350, na inaenda mpaka kwenye 400 kwa kilo.
kwa kilo.
Kwa hiyo ni fursa kwa watu ambao wana muhogo mkavu.
Mm.
Ni shauri kwamba huu ni muda wa kuuza kwa sababu mahitaji ni makubwa. Lakini jambo moja ambalo sisi tunalifikiria sasa na tunalifanyia kazi, tuache kuuza muhogo raw material, kwa sababu Wachina wanachukua huu muhogo wetu kwenda kutengeneza wanga.
Mm.
Kwa nini sisi tusitengeneze wanga wenyewe hapa?
Mhm. Alafu tuwauzie.
Si wala tusiwauzie wao.
Mm.
Sisi wenyewe hapa Tanzania we are net importers wa wanga.
Mm.
Tanzania hatutengenezi wanga wetu, tunaagiza kutoka China na Vietnam. Lakini sio sisi tu, Tukiprocess wanga wetu tutauza hapa Tanzania. Viwanda kama TBL na viwanda vingine vyote vinahitaji wanga na viwanda vya nguo na kadhalika. Lakini jirani zetu Kenya hawana viwanda vya wanga, wana import wanga toka Brazil tani 230,000 kwa mwaka. Tunaweza kawauzia wa Kenya, Zambia, Malawi, DRC, wote hao ni importer wa wanga. Actually kwenye Sub-Saharan Africa hii nchi inayotengeneza wanga ni South Africa peke yake. Wengine wote hao wanaagiza kutoka nje. Kwa hiyo sisi kama tukiamua kujenga kiwanda cha kuzalisha wanga, muhogo unaozalishwa Lindi, unaozalishwa Handeni, unaozalishwa Kigoma, unaozalishwa popote, ukachakatwa ukatengeneza wanga tena ukitengeneza wanga bei yake ni ya juu kabisa. Tukiweka kiwanda leo cha wanga na kuhakikishia bei ya muhogo itapanda kutoka shilingi 340 inayolalamikiwa leo itafika hata 600, si haba. Mimi nadhani hilo ndio lengo la kujielekeza. Tumeongea na wenzetu wa Handeni, lakini nimeshaongea na baadhi ya watu wa sekta binafsi kuwa encourage tuwekeze kwenye eneo hilo, tuachane na habari ya kuuza makopa kwa bei rahisi. Watu wanahangaika, wana toil kweli kweli, wanapata tabu, alafu wanaenda kuuza kwa bei ambayo sio nzuri. Na hatuna namna ya kuwashawishi Wachina eti waongeze bei ya muhogo, kwa sababu hata ungekuwa ni wewe pale mtaani kwako kuna maduka matatu yanauza mchele, mmoja kilo shilingi 1500, mwingine anauza 5000, mwingine anauza 8000. Wewe utanunua wapi?
Kwa 1000
Utanunua kwa 1000. Ni nature.
Ndio.
Kwa hiyo wale watu wataendelea kuja na bei zao zile za chini, kwa sababu ndio bei wanazozipatia kule Thailand.
kutoka kwingine.
Kwa hiyo sisi tujiongeze, tuzalishe kwa wingi, tuchakate huo muhogo, tuzalishe wanga kwanza kwa matumizi yetu ya ndani, matumizi ya nchi za jirani. Tumesaini Africa Intercontinental Free Trade Area. Sasa hii ndio manufaa yake. Hatuwezi kuitumia Africa Intercontinental Free Trade Area hii inayoturuhusu kuuziana bidhaa, ukauza makopa Kenya. Kenya makopa ya ununui yafanyie nini? Hii hana kiwanda cha wanga. Sisi tuongeze wanga, tuongeze value kwenye makopa, tutengeneze wanga, tuuze Kenya, Rwanda, Burundi, Malawi, Zambia, kote huko. Na ikibidi baadaye tukiwa na volume kubwa na China, why not?
Yeah.
Sawa sawa.
Kuna kitu kimoja Mheshimiwa Balozi, na ni swali ambalo linaendana pia na lile ambalo nilikuwa nalo kichwani kujiuliza, kipindi hiki ambacho mipaka imefungwa na wanafunzi kama walivyozungumza ambao wanapewa priority ya kurejea masomoni kule China ni wafani fulani fulani, kwa mfano madaktari na wengineo ambao wanaendana na huko.
Ndio. Ndio.
Kwa maana hiyo, kwa tafsiri iliyopo, kwa sababu wewe ni Mheshimiwa Balozi unatuwakilisha kule, unaweza kuwa kidogo unauelewa zaidi kuhusiana na issue ya scholarship kwamba China bado wanatoa scholarship Tanzania kwa sababu wanafunzi hawaendi, au kama zinatoka kwa modi ipi sasa, kwamba kuwalipia kiasi cha pesa waweze kumudu mitandao waendelee na masomo au ikoje? Pengine hili likoje kwa ujumla?
Asante, ni swali zuri. Ni kweli toka 2020 China ilipofunga mipaka hawajaacha kutoa scholarship. Kila mwaka wameendelea kuzitoa na wanafunzi wana enroll kwenye vyuo, lakini masomo wanayafanya kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo naamini under huo utaratibu wa scholarship za China wanapewa stipends kadhaa kwa ajili ya kumudu hizo huduma za mtandao. Lakini changamoto ya huduma za mtandao inawakabili zaidi pia wale ambao wanajisomesha wenyewe, ambao ndio wengi kusema ukweli. 90% ya wanafunzi wa Tanzania wanasoma China wanasomeshwa na wazazi wao. Kwa hiyo na wale ni wazazi wanaojipiga piga, mtu anahangaika na struggle, anajikusanya ili amsomeshe mwanae. Kwa hiyo hata ile pinch ya gharama za mtandao wanaifeel zaidi. Hata hawa scholarship kuna kipindi walikuwa wanalalamika kwamba China walistopisha hata sehemu ya mapato yao ya malipo yao ya scholarship kwa sababu hawako kule. Hii tulilipeleka kwenye serikali ya China kuwaomba, jamani, hawa watu bado wanaingia gharama tena kubwa, bora muendelee kuwapatia fedha zao katika scholarship ili waweze kumudu kufuatilia masomo. Lakini ukiniuliza mimi binafsi, kusoma kwa mtandao China si jambo zuri. Kama una nafasi ya kusomea nyumbani au kwenda kwenye nchi nyingine, bora ufanye hivyo. Na hata serikali ya China tumeendelea kuishawishi hizi scholarship zenu ziweke on hold, kwa sababu mnawapa hawa scholarship, wanajienroll, wanaonekana wanasoma, lakini kwa mtandao kwa shida, haitunufaishi. Mimi ninahofia sana miaka 5 ya baadaye utakuja kutibiwa na daktari aliyesoma kwa njia ya mtandao, atakuletea matatizo kwenye matibabu.
Yeah.
Serious.
Kwa sababu elimu hii ni jambo serious, si jambo la kufanyia mchezo. Kwa kweli kama tuna option bora kusomea nyumbani, bora kwenda kwenye nchi nyingine ambazo hazina masharti kama haya ya China. Huku China turudi wakifungua.
Wafungue kwanza kabisa bila masharti. Kwa sababu hata saizi hii wanayosema, hii tena nilikuwa sijaelezea. Huu utaratibu wanaruhusu watu warudi una gharama kubwa. Jua gharama zake ni nini? Kwanza, siku 7 kabla hujaondoka Tanzania kwenda China, lazima ukae karantini kwenye hoteli waliopanga wenyewe.
Du. Yaani unajilipia mwenyewe
Unajilipia, unaambiwa nenda Rotana pale kakae siku 7, usitoke. Na pale kwa siku 7 unapimwa COVID kila siku mpaka siku ya 7, wajiridhishe kama wewe uko sawa sawa. Pili, lazima uchomwe chanjo 2.
hata kama umechanja huku.
Yani pale pale, yani hapa tunaongelea hujaondoka ndani ya siku 7 za Tanzania.
Ndani ya siku 7, hizo siku 7
Kwanza wewe umeshachanja. Unapoenda kuanza kuomba visa wewe umeshachanja, lakini ndio unaenda kwenye karantini kwa siku 7 hapa nyumbani kwenye hoteli, sio nyumbani kwako.
Du.
Alafu sasa unapanda ndege kwenda China. Ukifika China kule na kwenyewe sasa kuna karantini nyingine, inategemea na unapofikia. Huko nyuma ilikuwa ni siku 21 unakaa kwenye hoteli, sio nyumbani kwako, kwa gharama zako. Sasa hizi ni gharama ambazo mtu wa kawaida kuzimudu si rahisi sana, si rahisi sana.
Ni gharama, si rahisi.
Ni kweli.
Kwa hiyo kwa kweli sisi rai yetu ni Wachina wafungue kabisa, waondoe masharti kama nchi nyingine zilivyofanya. Watu watachanja, wataonyesha evidence ya kuchanja. Karantini ya wiki moja sio mbaya, unaweza ukamudu, lakini siku 21 mtu wa kawaida unaweza ukajikuta ada yako umeimalizia kwenye kulipa hizi gharama za hoteli za hapa, za hoteli za kule na tiketi ya ndege.
Nyingi.
Maana hata usafiri wa ndege na wenyewe ni ghali. Tiketi ya ndege ya leo kwenda China sio ile ya wakati kabla ya COVID. Kurudi China one way sasa hivi tiketi inafika mpaka dola 10,000.
Do.
Ya, imefika hivyo kwa sababu masharti yao kwamba ndege inayotoka popote kwenda China isijaze zaidi ya 70% ya abiria. Lengo lao ni kwamba kwenye ndege pawe na social distance. Kwa hiyo kwenye between line na line kuna unaacha nafasi. Sasa zile ndege zinatumia mafuta, mafuta bei haijashuka, gharama ni zile zile. Kwa hiyo inabidi wale abiria wachache wale 70% wanaokwenda
compensate.
Wanafidia ile
Wafidia gap
wafidie
30%.
ile.
ile 30. Na kwa sababu Wachina wengi wamezuiwa kurudi hivi, ndege mara nyingi itarudi tupu. Kwa hiyo sasa vile viti badala ya kurudi vitupu, wale waliokwenda wale ndio watakaolipia gharama yote ya kwao na ya wenzao wa 30% na gharama ya wale wa kurudi.
Sahihi.
Ndio maana tiketi inafikia gharama hiyo. Kwa hiyo mazingira haya hayawezi yakawa rafiki kwa mtu wa kawaida. Ndio maana rai yetu kwa serikali ya China ni jamani, tizameni vizuri hii sera yenu, angalieni dunia nzima inavyofanya. Na hii kauli imetolewa hata na WHO kama bwana China itizame sera yake. Hii zero COVID haiwezi ikafanikiwa. Wamefunga miaka mingi lakini bado miaka miwili, lakini bado ugonjwa upo.
Upo
Kwa hiyo lazima tujifunze kuishi nao.
kuishi nao.
Matarajio yangu wataitikia wito huo na kufungua ili Watanzania wafanye biashara na wanafunzi waendelee na shughuli zao.
Shukran sana. Ni Balozi Mbelwa Kairuki ambaye ni balozi wa Tanzania nchini China na ni moja kati ya balozi, nikupe sifa, woga tunakusifia sana ukiwa haupo. Ni moja kati ya mabalozi ambao kiukweli unafanya kazi nzuri sana, unafanya vizuri. Mara nyingi sana
Asante.
Na update sana.
tunapataga video zako, yani ukiwa unatoa taarifa mbalimbali. Ni kitu kikubwa sana ambacho unafanya. Tunakupongeza sana, endelea kufanya hivyo na tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kufanya ubaki China.
Asante sana. Asante.
Shukran. Tulikuwa tunazungumzia fursa mbalimbali ambazo zinapatikana kule nchini China na mambo mengineyo kwa faida kwako hiyo hapo mtazamaji ambao unatutazama. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Balozi, na ndio tumefika tamati ya mazungumzo yetu.
Asante sana.
Baada ya hapo tunakwenda mapumziko mafupi, tutarejea. Hakuna kuleft.